Karibu sana mdau wa soka. Awali ya yote, kama bado haujasubscribe YouTube channel yetu, fanya kusubscribe ili uwe mtu wa kwanza kupata habari na matukio mbalimbali. Ila kama bado haujasubscribe, basi jua unapitwa na habari nyingi kupitia YouTube channel yetu. Na cha kufanya hivi sasa, bonyeza neno lililoandikwa subscribe kwenye maandishi mekundu hapo chini, kisha bonyeza alama ya kengele. Hakikisha umetani on notification ili usipitwe na habari yoyote kila tunapokuwekea kupitia YouTube channel yetu. Leo ikiwa ni tarehe 22 ya mwezi huu wa 5 mwaka wa 2022, Ligi Kuu ya NBC Tanzania Bara inaendelea, na leo kutakuwa na mchezo mmoja ambao ni wa Simba Sports Club dhidi ya Geita Gold, mchezo ambao utachezwa katika uwanja wa CCM Kirumba katika jiji la Mwanza. Lakini jana kulikuwa na michezo miwili ambayo ilichezeka na muda ulikuwa umeenda sana. Kama uliimisi, wacha nikupe matokeo yake jinsi yalivyokuwa. Jana kulikuwa michezo miwili. Mchezo wa kwanza ulikuwa ni wa Mtibwa Sugar dhidi ya Azam Football Club, mchezo ambao ulimalizika kwa Azam Football Club kuibuka na ushindi wa magoli 2-1 dhidi ya Mtibwa Sugar. Mtibwa Sugar walikuwa wako nyumbani. Goli la kwanza la Azam Football Club lilifungwa na Ayubu Lianga dakika ya 20, na dakika ya 54 huyo huyo Ayubu Lianga akaweza kuipatia Azam Football Club goli la pili, na goli la kwanza la Mtibwa Sugar lilipatikana dakika ya 80 katika kipindi cha pili, na mchezo huo ukawa umemalizika kwa Azam Football Club kuibuka na ushindi wa magoli 2-1 dhidi ya Mtibwa Sugar. Na mchezo mwingine ulikuwa ni wa Kagera Sugar dhidi ya Ruvu Shooting. Mchezo huo ulimalizika kwa sare ya 0-0. Kwa hiyo hayo ndiyo matokeo ya jana ya michezo ya ligi kuu ambayo ilipigwa siku ya jana. Kwa hiyo leo kama ilivyo kawaida, mchezo ni mmoja tu wa Simba Sports Club dhidi ya Geita Gold. Sasa kubwa zaidi ambalo limefanya nikuletee taarifa hii ni kuhusu kikosi cha Simba Sports Club ambacho kinaenda kuanza leo dhidi ya Geita Gold, ikiwa ni mchezo wa 25 kwa klabu hizi mbili, na Simba ikizitafuta zile alama tatu katika msimamo wa ligi kuu ya NBC Tanzania Bara. Kikosi cha kwanza ambacho kinaanza katika klabu ya Simba siku hii ya leo, kuna Aishi Manula, yeye anaanza katika kikosi cha kwanza siku hii ya leo. Kuna Shomari Kapombe, naye anaanza katika kikosi cha kwanza siku hii ya leo. Kuna Mohamed Hussein, naye yupo katika kikosi cha kwanza siku hii ya leo. Kuna Joash Onyango, naye anaanza katika kikosi cha kwanza siku hii ya leo. Kuna Henock Inonga, naye anaanza katika kikosi cha kwanza siku hii ya leo. Kuna Sadio Kanouté, naye yupo katika kikosi cha Simba Sports ambacho kinaanza siku hii ya leo. Kuna Kibu Dennis, naye yupo katika kikosi cha kwanza siku hii ya leo. Kuna Mzamiru Yassin, naye yupo anaanza katika kikosi cha Simba siku hii ya leo. Kuna John Raphael Bocco ambaye ni captain, naye anaanza katika kikosi cha Simba siku hii ya leo. Kuna Larry Bwalya, naye anaanza katika kikosi cha kwanza siku hii ya leo. Kuna Pape Othman Sako, naye anaanza katika kikosi cha Simba siku hii ya leo ambacho kinaenda kukutana na Geita Gold. Na hao ni wachezaji 11 tu ambao wanaanza katika kipindi cha kwanza katika mchezo wa leo. Hapa wachezaji wa akiba wa Simba Sports Club, kuna Beno Kakolanya, kuna Jimmy Son, kuna Gadiel Michael, kuna Kennedy Juma, kuna Erasto Nyoni, kuna Tadeo Lwanga, kuna Peter Banda, kuna Meddie Kagere, kuna Yusuf Mhilu. Hao ndio wachezaji wa akiba ambao wapo katika kikosi cha Simba Sports Club siku hii ya leo ambacho kinaenda kukutana na Geita Gold kuzisaka zile alama tatu katika mchezo wa ligi kuu ya NBC Tanzania Bara. Je, ulivyokisikia kikosi hiki cha Simba ambacho kinaenda kupambana na Geita Gold siku hii ya leo kinaweza kikapata alama tatu katika mchezo wa leo? Acha maoni yako hapo chini. Pia usisahau kusubscribe YouTube channel yetu ili usipitwe na habari na matukio mbalimbali. Pia unaweza ukatufollow kwenye ukurasa wetu wa Instagram, Facebook na Twitter, tunatumia jina moja tu la Mwamba 5, na kwenye website yetu ni mwamba5.com.